Itakuwa sio kati ya wengine bali ni Hussein Itaba from Tanzania. Yeye atakuwa anazichapa na Alexander Kabangu kutoka kule Congo DRC.
You can hit as far as here. Up. Please respect my commands at all time and protect yourself. May the best boxer win.
Out of the ring, tuna arena tukiangalia Jackson Group Fight Night moja kwa moja kupitia Azam TV.
Round one,
Alex Kabangu kutoka Congo na Hussein Itaba kutoka Tanzania. Alex Kabangu akiwa amevaa bukta ya rangi nyeusi, rangi nyekundu hapa.
Nyekundu.
Tunaweza tukaangalia mambo yameanza mapema kabisa. Hussein Itaba kama alivyotoka dada yake Zufa, yeye amevaa bukta ya rangi nyeusi. Leo hii naona nyeusi zimeamuliwa. Naam, naona Itaba ameanza kwa kuangalia na ameweza kuona nini ambacho anajaribu kufanya huyu.
Ya.
Labda tu kwa sekunde hizi unaweza ukawa umesoma nini
Kwamba jamaa anagadi sana. Anagadi sana lakini si kusoma ngumi za mpinzani wako ziko uzito gani. Huwezi kuingia tu.
wa Itaba usiweze kukunjuka.
Naona kwa sababu ni mwanzo kwa kidogo kwanza anaanza kusoma mchezo wa raundi ya kwanza hii. Lakini raundi inavyoenda tutazidi kuona vitu vingine vinakuja tofauti.
Naam, ni raundi ya kwanza hiyo
end of round one.
imekamilika kwa utaratibu mno, lakini hii ni ngumi ambazo alizisukuma Itaba na zikaonekana kumzidi uzito Kabangu, hususan ngumi ambayo naona ilimpeleka kwanza ilikuwa ni ile kwenye tumbo,
Find you that this is a 10-round fight with Hussein Itaba from Tanzania on the red corner with his black trunks and white stripes, and on the blue corner is none other than Alexandre
Ya, hapana, ya kichwani.
ya kichwani ndio imemuondoa zaidi.
Imeondoa zaidi ya inaenda kumalizia.
Kabangu, all the way from Congo DRC, with his maroon
Kwa hapo Hussein Itaba akishachukulia pointi 8, ana pointi 10 kwa kumpoteza mpinzani akawa na pointi 8.
Raundi ya pili ya pambano hili na
Anatoa mikono yake mirefu. Anapiga sana mirefu kick la mteketi. Kwa hiyo Hussein Itaba awe makini zaidi.
Hussein Itaba anasogea taratibu. Kabangu ulikiangalia kama Zufa,
Ya, asimruhusu aingie ndani.
lakini namuona Hussein bado anainama fanye kwa raundi hii. Hussein Itaba anakubali pale ngumi za mfululizo ambazo zimekuja kwa mzunguko kama alivyokuwa anasema Ibrahim Class,
Kwa hiyo anatumia akili moja ya kwamba kupiga afu kuingia. Kumkamata.
na Hussein anakubali kuinama chini
Kwa kitu na kisi labda. Hiyo nzuri, kainama kapiga mpaka tulikuwa nafanya ile imekuwa vizuri. Kapiga mpaka imeingia vizuri.
na yeye pia anaonekana kwamba kama analegea vile.
Bondia sometimes anaweza kuwa analegea lakini anakuita mpinzani
Yoyote anakaa chini.
End of round number two.
Haya bwana. Ibrahim Class Mawe ananiambia lolote linafanyika. Mfaume sijui anaongea nini kule.
Fatma Zakaria, please go to the changing rooms.
Angalia kile ambacho kinafanyika. Namuona Hussein Itaba anainama na anakubali kwenda katika target hiyo.
Thanks to none other than Jackson's Group Promotions,
Na huyu Mkongo namuona anasukuma ngumi ya kuzunguka.
ya kwa sababu anatumia nguvu sana.
also Azam TV for airing live the bouts for tonight.
Unaona kama pale imemkosa.
Lakini pale nimeona Itaba kapiga kidevu. Kwa nini hajamaliza?
Vitasa Night is now.
Ya, hivyo ndio inatakiwa.
Siamuru, acha iendelee. Ujanja, kwa sababu Alexander anaonekana kwamba anatumia ujanja, na
Anatumia ujanja, anapiga chini, anapiga juu. Kwa hiyo inakuwa yani kidogo, lakini sio kila bondia sometimes kuna style yake. Labda kuna Hussein Itaba labda ndio style yake ile ile. Kwa hiyo ya kumuita mpinzani. Zidi kumwambia bwana akiingia amprotect vizuri. Aje protect.
nafikiri leo tutakuwa na uchambuzi bora kuliko wote. Jinsi gani Mfaume atakuja hapa atatueleza tathmini ya kile alichopasi mpinzani wake kusukuma ngumi kwa zaidi. Bado mambo yanakuwa
Ya, unaona pale Hussein Itaba na score.
akatafuta kukumbatia pale, naona kama
Lazima acheze kwa tahadhari zaidi kwa sababu hiyo mpaka imemkuta sana yule nani imeingia vizuri ya.
imeingia vizuri na Itaba nafikiri hajaiona kwa sababu inaonekana kama kuna ganzi imeingia.
Ya. Itaba kaipiga mpakati nzuri kabisa imemnasa mpaka gamshiti imemdoka.
Ameitema, ametumia ujanja wa kuitema ipata, kwa sababu ni ngumi ambayo inaonekana imemtia ganzi Alex Kabangu, hasa katika karibia na kengele hii ya mwisho.
Ya. Ya. Ya.
Jaribu kuiangalia kama itakuwa imepatikana kwa sasa hivi.
Na ukiangalia guard, Ibra,
Naam.
Mwisho wa raundi ya tatu.
ukiangalia guard ya Kabangu, mbona unaona kama chini huku inakuwa wazi, amezuia huku, yani hapa kati inaweza ikapita kwa urahisi.
Kumbuka kwamba ngumi hizi ni za raundi.
Kupumzika kabla ya raundi ya tano, na hivi ndio vile vitu ambavyo vijitokeza katika raundi iliyopita.
Yeah.
Class, tupe tathmini yako.
Shukrani kubwa kwa sio wengine bali ni Jackson Group Sports kwa kuweza kutuletea ngumi hizi, lakini vile vile kwa Azam TV ambapo wanarusha ngumi hizi live.
Tathmini yangu hapo kwamba inaonyesha kabisa Itaba ka score. Mkongo anapiga ovyo ovyo, umeona? Anapiga ovyo ovyo, yani hana target. Lakini Itaba hata kama anapiga ngumi ngapi lakini anakuwa na score.
Usiku wa Vitasa, ngumi
Na unaposema hamna target,
Yani
ngumi zinapigwa. Hussein Itaba kutoka Tanzania mwenye bukta rangi nyeusi na
mwalimu wake kwamba sasa hivi kwepa ingia ndani, lakini Itaba anazidi kuscore naye jebu.
haya mambo yanakwenda, uoga kila mmoja umetoka, na kama anavyosema Ibrahim Class, Alexander Kabangu hizi ni zile ngumi ambazo unaambiwa unaweza ukasikia bega limechomoka, mtu anakupania kwamba akikupata na hiyo ngumi
Yeah. Lazima ukubali matokeo.
matokeo lazima ukubaliane nayo. Ni raundi hiyo inakamilika.
Alafu uchezee nje ukiwa kwa mrefu unakuwa nakusumbua zaidi.
Haya, mambo yanazidi kwenda, muda ukiwa unasogea, raundi hiyo imekamilika, na haya au hizi ndio highlights zile katika raundi ambayo imepita.
End of round number 5. 5 more rounds to
Classic,
Yeah.
go. On the red corner, all the way from Tanzania,
nini ambacho tunakiona katika raundi iliyopita kwa hizi picha za marudio
Picha imerudia kwamba sasa hivi Mkongo kabadilika kidogo.
wearing his black pants with white stripes, that is none other than Hussein Itaba.
Mkongo sasa hivi kabadilika kidogo, amepigana. Mpaka naona pale anamzomea. Lakini ngumi zimeenda vizuri.
na unavyozihesabu
And on the blue corner,
Na jamaa anapiga ngumi nzito.
raundi ya sita ya mchezo huu ambao ni wa uzito wa super middle, Hussein Itaba kutoka Tanzania dhidi ya
round
Poteza Kabangu. Ya. Itaba na score pale vizuri. Kabangu yuko vizuri, gadi yake iko vizuri sana. Sasa Itaba bila marejeo na jab vile kama
wako ulingoni, sogea piga
hawajui sote kiwanja unaona kuliko wale ndani unao kulingana.
unaongezeka tofauti na zile sekunde 30 wanazoingia nazo baada ya raundi kupigwa. Hussein Itaba akakubali ngumi mbili nzuri kabisa,
Ya kweli. Ya ndio nasema Itaba awe makini kidogo na jamaa kwa sababu anamtegea
ana advantage ya yote yale. Namuona Mfaume kule akiwa anapiga, Itaba hajaicheza vizuri kabisa.
Mfalme. Ya.
Ingawa pia ngumi zimerushwa nyingi zinaonekana zimeenda kuja kwenye kifua na mabega.
Lakini hazina target. Ya, hazina target.
Nipe tathmini na hii kwenye raundi hii class.
Raundi Mkongo kajitahidi kidogo, kaenda vizuri. Angalau sama target sio nyingi sana. Lakini ngumi nyingi kapiga zimepotea, lakini
Tulizungumza hapa, tulimwona Mfaume anaongea na Itaba. Unadhani nini ambacho kimebadilika tofauti na raundi nyingine?
ya Itaba Mfaume kaongea na Itaba kidogo, na Itaba karudi pale na gadi kaipandisha juu. Kabadilika kidogo. Sababu Mfaume akaona bwana mimi huyu ndio labda nimempa sparring mimi ndio partner wangu nifanyie kazi pale.
Ukiangalia sura yake unaona nini?
Ah, bado yuko vizuri. Bado yuko vizuri.
Na kwa upande wa Kongo na sijamwona akikaa. Okay. Jebi yake vizuri. Kabangu naye ananyosha hiyo ngumi imeingia, lakini bado ikuwa imenyoka vile inavyopaswa. Kabangu anapiga ngumi nyingi zinaenda kwenye kifua cha Hussein mbili. Mikono sasa inaiona kabisa wanaume hawa, mikono inaanza kushuka taratibu taratibu, kutoa upinzani katika uzito huu. Na kama alivyozungumza Ibrahim Class ni kwamba mapema kabisa ile pambano lilikuwa la Dullah Mbabe, lakini yeye akakubali akasema mimi hata kama sijatrain sana.
Naona Sentaba sasa ana score, yani sio mchezo.
Naona Kabangu anaonekana kama vile ngumi zimemkubali katika maeneo kadhaa,
Ya, naona jebu ya Sentaba imefanya kazi vizuri sasa hivi.
jinsi alivyogadi hapa, na hiyo anasukuma ya kwanza, lakini pamoja na gadi anaonekana ni nzito ngumi.
Ngumi nzito kweli.
Maana yake unaona jinsi Kabangu alivyorudi,
Sasa ukivuta picha ukiangalia, je, ingemkuta kwenye kichwa hiyo?
Alexander Kabangu.
Lazima angelala.
na ngumi nyingi zinaonekana Kabangu anazorusha hazifiki katika sura ya
Hazina target.
Hussein Itaba.
Ya.
Raundi ya 9 hii. Hiyo Hussein Itaba kutoka Tanzania akiwa anajivuta vuta huku ngumi imeingia hii.
Ya. Naona kaingia kivingine sasa Sentaba na score.
Anascore vizuri kabisa.
Oh.
Amekubali Hussein. Hii ina maana kwamba
Ndio maana nimesema awe makini kidogo kwa sababu ndio hivyo wakijisahau, washajisahau kwa sababu ajua sasa
sema kwamba ukishadondoka chini anaonekana kama akitumia ujanja amekaa chini tena kateleza, lakini refa anamhesabia.
anachotakiwa Sentaba asishindane naye. Kateleza ile kateleza, naona kateleza.
5, 6,
Hiyo kateleza kidogo, kasharudisha point yake tena. Lakini kwanza naye alidondoka kabla kama naye alidondoka mara ya kwanza.
Mara ya kwanza alihesabiwa na yeye kaenda tena chini.
Kwa hapo shalipishana.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ya, kashalipa tayari. Wakasema ambakati ya
Refari anacheka.
ambakati ya
Alichocheka ni nini? Itaba anatafuta kumaliza. Kibla ambao unazungumzaga raundi kisha unaambia second out of the ring. Ni kwamba raundi tunarudi tena.
unaomba ni bondia yako aliyokule bwana aachi tu nimpiga kwa lakini aachi, lakini sio mchezo. Ya.
Picha za marudio hizi ndio ambazo zilikwenda.
Ya.
Hii ndio ngumi ambayo
Hiyo ilipodosha
Ladies and gentlemen,
iliingia vizuri kabisa
ya kwanza.
just to remind you
ikamdondosha
Ya kwanza
that this fight is of 10 rounds, super middleweight.
Itaba mara ya kwanza, na ndio imerudiwa katika engo nyingine tena, lakini unaweza ukaangalia hapa ndio ambapo alisema Ibra kateza, lakini ngumi ilikuwa ni nzuri kabisa.
We'll finish all the 9 rounds. Now we're going to round number 10. That will be the final round.
Ilipiga kwenye kichwa pale na yeye akarudisha ngumi hapo.
Imepiga kile kichwa saa yake akarudisha.
Sasa hebu twende mpaka hapa Ibrahim.
Naam.
Kabangu alidondoka katika raundi ya kwanza akahesabiwa. Itaba akadondoka katika raundi ya 9 akahesabiwa mara mbili, na Kabangu kadondoka katika raundi hii ya 9 na akahesabiwa.
Aliondoka mara mbili raundi hii.
Yeah, ni za katikati sasa.
Final round, round number
Ya.
Haya.
10.
Hapa sasa kila mmoja anategemea kona yake, atamweka mbali mpinzani wake, ataweka jab, na anaweza akahesabu kwamba ni raundi moja ndio kaipoteza, sio kwa uzuri zaidi.
Ya.
Naam.
Ya.
Angalia raundi hii na ni ujanja huo.
End of the fight.
Kengele imegongwa, pambano limekwisha, na leo na mimi pia nageuka Ibrahim Class. Nasema kwamba tusubiri majaji wanasema nini, lakini hii Ibrahim ni raundi hii hapa ambayo tunaiona na wamescore zaidi au wamescore nusu nusu.
Majaji. Wamescore nusu nusu. Lakini tuangalie majaji ndio watatuambia, watatuthibitishia nani mshindi.
Here are the scores from our three judges. Judge number 1, Judge Ali Champion. He scored 94-94. Judge Ibrahim Kwame, he scored.
5-4.
Judge number 2, he scored 94-94. Judge number 3, John Chagu, he scored 94-95. And the winner by a single point, that's none other from the blue corner, Kabangu.
Haya, majaji wameweza kutoa kila mtu score yake, lakini judge kutoka Zambia ameweza kutoa 95 kwa 94. Alexander Kabangu ameweza kuibuka mshindi katika pambano hilo. Bado namuona
Naona kocha pale hataki kushuka kabisa, hajakubaliana na matokeo.
kocha bado haelewi, lakini kikawaida kistaarabu yakishatangaza matokeo basi mambo yanakwenda
Imetokea, imetangazwa, inabidi tufuate sheria, tukubali kwamba bwana tujipange upya.
huku ndani. Matokeo yamebadilika, kwamba jaji kuna matokeo yanaonekana haya yamechezewa hayakuwa vile, na imetuchukua sisi kumchukua jaji mzoefu, refari mzoefu Bakari Champion, japo kwa ufupi
Mabibi na mabwana,
DJ Tony, thank you, thank you.
tu atueleze kwa nini haya yamebadilika. Champion, tumeona pale kukiwa kuna kwanza ilichukua muda mrefu matokeo kuweza
Tupate maelekezo kutoka kwa referee kilichotokea.
naombeni waeleze kama refari wa kimataifa mwenye license ya kila chombo cha dunia mnachokifahamu hapa, IBF,
kutangazwa, lakini baada ya muda tunasikia kama kutoka huko kwamba matokeo yamebadilishwa tena. Nini ambacho kimekuwa ni tatizo?
Tatizo nafikiri kwamba watu wanaokaa pale hawana uzoefu zaidi.
WBC, UBO, ni kwamba sheria inasema hivi, kukiwa na draw mbili inaitwa majority draw.
Pamoja John Chagu ni mzoefu wa siku nyingi, lakini kuna wakati mwingine wakati wake umeshapita.
Kwa hiyo mtu wa tatu hata akikupa sifuri, so long as kuna majaji wawili wametoa draw, hilo pambano
Unajua, unapokaa kwa muda mrefu unawapa kwanza wasiwasi mashabiki, umeona, unautoa ladha ule mchezo. Kwa maana hiyo mimi huwa ndo maana.
mmoja amempa red corner, mwingine amempa blue corner, watatu ametoa draw, hiyo nayo ni draw. Kwa hiyo hapa ili pambano tutapata aibu tukijaribu kupeleka rekodi mahali kwamba majaji wawili wametoa draw halafu na mwingine tumempa ushindi. Tunawekane sawa.
Referee, for those who do not understand Swahili, please also explain to them.
For the people who don't understand Swahili, probably, and the people who can speak French, when we have two judges squaring is a draw bout, the third bout, the third judge, doesn't matter how much he gave, That is called majority draw. It will be very sad for us to take a record to the BoxRec and mention that two judges gave a draw and still gave a winner. That will be very ignorance of us. I understand even the guy from Zambia, Anthony Mwamba, he has been to this boxing as long as myself, about 45 years. He knows this rule, that the two judges giving a draw is not, there's no winner in that bout. Maybe I should invite, come here,